Way down low. Down, down. Oh, yeah, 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 oh, yeah, yeah, yeah. You are good, you are kind, you are more than these. Lost for words, trying to describe you. Elohim, Elyon, Ale Shelewi. Your greatness is all I see. There is nothing you cannot do.
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. This is Apostle Simon once again. Nimekuja tena tuliinue jina la Bwana kwa pamoja, tumtukuze Mungu wetu mwenye upendo na neema, Mungu anayetujali siku hadi siku, yeye anastahili heshima. Kipindi chetu ni cha Amka na Bwana. Kwa neema ya Mungu tumeamka salama kwa siku ya leo ya Jumatano ya mwezi Julai, ambaye Mungu ametuneemea. Popote uliwepo, neema ya Bwana iwe nawe. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa pili na watatu. Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye, Bwana alithibitishaye, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niiteni nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Mstari wa pili unasema vizuri, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili, Bwana alithibitishaye, Bwana ndiye jina lake, anasema hivi: niiteni nami nitakuitika. Nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya! Hapa ndipo unaweza ukaenda katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:9. Nasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo ina maana mwandishi wa Wakorinto alinukuu yaliyoandikwa, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi sikia, mambo ambayo Mungu aliandalia wampendao. Basi tukirudi katika andiko letu hapo, utaona vizuri kwamba Mungu anaambia watu wamuite, kwa kuwa yeye ni muumbaji wa kila kitu, yeye ni mdhibitishaji wa kila kitu, yeye ni mtendaji wa kila kitu. Kwa hiyo mwandishi alipofunuliwa mbele ya kuonesha ufunuo kwamba Mungu anadai watu wake wamuite, awaitike, awaoneshe mambo makuu ambayo wasioyajua na magumu wasioyaona. Kwa hiyo kabla hajaandika alisema, Bwana aliumbaye jambo hili, Bwana alithibitishaye, Bwana alitimizaye, anasema hivi, niiteni. Kwa hiyo Paulo akasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi kuona na sikio halijawahi kusikia, mambo ambayo hajawahi kuingia kwenye moyo wa binadamu, Mungu aliandalia wampendaye. Mpendwa, kumpenda Mungu si kwenda ibadani kila siku au kuwa na dhehebu fulani. Kumpenda Mungu ni hili, according to the Bible, kutokana na Biblia. Biblia inasema Upendo Mungu alioupenda ulimwengu ndio umesababisha akamtoa mwanao wa pekee ili amwaminie asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo wa Mungu na sisi unaambatana na kutolewa kwa Yesu. Ndio maana Biblia inasema waliompokea wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuonyesha upendo.